Serikali ya Marekani inayoongozwa na Joe Biden imeruhusu nchi ya Ukraine kutumia silaha walizowapatia aina ya makombora ya masafa marefu kuyatumia kushambulia ndani ya Urusi. Uamuzi huu wa Biden, ambaye kwa sasa yupo nchini Brazil kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za G20, umeripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari vya Marekani Novemba 17 mwaka 2024. Imeelezwa kuwa kubadilika kwa sera ya Marekani juu ya matumizi ya makombora ya kimkakati walioipatia Ukraine imetokana na hali ilivyo katika uwanja wa vita kati ya Ukraine na Urusi katika eneo la Kurski ambalo kumeripotiwa maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wamewasili kusaidiana na vikosi vya Urusi. Inaelezwa kwamba silaha hizo zimepangwa kutumika zaidi kushambulia maeneo ndani ya Urusi, hususan kutokea eneo la mpaka la Kurski ambalo Ukraine iliingiza vikosi vyake miezi michache iliyopita kabla ya kurudishwa nyuma na vikosi vya Urusi. Ukraine inaona eneo hilo la Kurski kama la kimkakati, ambapo kama watalidhibiti wanaamini watalitumia kama silaha wakati wa majadiliano ya amani na Urusi endapo watalazimika kukaa meza moja na Urusi. Uamuzi huu wa Marekani umekuwa ni ombi la muda mrefu la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye hata katika mpango wake wa hivi karibuni aliouita kama mpango wa ushindi dhidi ya Urusi, aliwataka washirika wake wakiongozwa na Marekani kumpa ruhusa kutumia silaha za kimkakati kama makombora ya masafa marefu waliompa kushambulia ndani ya Urusi. Japokuwa Ukraine ilipatiwa silaha hizi takribani mwaka sasa umepita, walipewa sharti kutotumia silaha hizo ndani ya mipaka ya Urusi na badala yake wazitumie kushambulia majeshi ya Urusi yaliyopo eneo la mashariki mwa Ukraine. Mara kadhaa Vladimir Putin alionya washirika wa Ukraine kuiruhusu nchi hiyo kutumia silaha hizo za kimkakati kushambulia ndani ya Urusi. Ni hivi karibuni tu Septemba mwaka 2024, Putin alionya tena kuwa kuiruhusu Ukraine kushambulia ndani ya Urusi itakuwa ni tangazo la vita vya nyuklia, kwamba Urusi itatumia nguvu zake zote alizonazo kujilinda dhidi ya mashambulizi hayo. Hali hii imezua wasiwasi kwa wachambuzi wengi na wafuatiliaji wa siasa za kimataifa, hasa kufuatia Marekani rasmi kuiruhusu Ukraine kutumia silaha hizo. Kufuatia uamuzi huo wa serikali ya Biden, Trump Jr. ambaye ni mtoto wa rais mteule wa 47 wa Marekani Donald Trump, ambaye pia ni mwanamikakati wa kisasa wa baba yake, kupitia mtandao wa X zamani Twitter, amesema kuwa wamiliki wa viwanda vya silaha Marekani wanataka kusababisha vita ya tatu ya dunia kabla ya baba yake kupata nafasi ya kuleta amani. Kauli hiyo ya Trump Jr ambaye amekuwa akiwashutumu wamiliki wa viwanda vya silaha kuwa ndio wachochezi wa vita, haiko mbali na baadhi ya wachambuzi ambao hivi karibuni walieleza wasiwasi wao kuwa huenda utawala wa Biden utatafuta namna ya kuongeza misaada ya kijeshi kwa kasi zaidi kwa Ukraine kabla ya Trump hajaapishwa Januari 20 mwaka 2025. Trump katika kampeni zake mara kadhaa amekuwa akisisitiza kuwa ataimaliza vita kati ya Urusi na Ukraine kwa haraka na kwamba endapo angekuwa madarakani mwaka 2022 Urusi isingeivamia Ukraine kwa kuwa anafahamu jinsi ya kumwingia Putin. Kwa upande wa serikali ya Urusi, kupitia kwa msemaji wa ikulu ya Moscow Dmitry Peskov, amesema kuwa kitendo cha serikali ya Washington kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu dhidi ya Urusi ni sawa na kumwagia petroli moto. Kauli hiyo inaashiria kuwa ipo hatari kubwa ya vita hii kuelekea katika hatua mbaya inayoweza kupelekea kuzuka kwa vita ya nyuklia. Endelea kufuatia habari za kina za kimataifa kutoka hapa The Chanzo. Mimi ni Jacqueline Kuanda.